Ilikuja polepole, ilikuja polepole. Sasa wapendwa, kusudi ni sije nikaanguka mbele yenu, lengo langu la kuja hapa ni kumtolea Mwenyezi Mungu shukrani kwa ajili ya seminari hii na kwa niaba ya wote tuliowatangulia kupita mahali hapa. Mazingira tuliyosomea tukiwa hapa yalikuwa tofauti, yalikuwa tofauti. Baba Askofu anauliza kiti gani mlikaa katika kanisa hii? Kanisa haikuwepo hii, kanisa haikuwa hii. Bila shaka na benchi zote zilishaliwa kwa peche na kuanguka, hata humo mezani, hata wapi, lakini inabaki ni Kaengesa ile, seminari ya Kaengesa. Kwa hiyo sio kwamba kwa sababu vitu vya nje vilikuwa vitakuwa vimecollapse, kwa hiyo na ile seminari niliyosoma imecollapse. Hapana, ninyi ndio na tunaotegemea muendeleze historia. Namwomba Mwenyezi Mungu kabla hajaniita kwake nisisikie hadithi za ajabu kuhusu seminari yetu ya Kaengesa. Mwenyezi Mungu aepushe. Na ningependa daima nisikie mambo mazuri, jitihada, maendeleo yanayotokana na seminari hii. Kwa hiyo na kwanza nawashukuru mapadre, walimu na walezi wote waliopo sasa kwa kuendeleza kazi njema iliyokuwa imeanzishwa, na nawaomba hao walezi na walimu wetu pamoja na wahudumu wote tuendeleze hadhi ya seminari yetu. Kila mmoja wa hao wanafunzi atambue na kujua kwamba yupo hapa si kwa nasibu au kwa bahati mbaya, yupo hapa kwa mpango wa Mwenyezi Mungu, na ni Mungu ndiye atakayetupatia. Maaskofu wengi niliona wamenyosha mkono walipoulizwa nani atakuwa askofu wa Sumbawanga kati yenu, nikaona wengi, basi nikafarijika, kumbe tunao warithi. Baba Askofu, usiwe na wasiwasi, wapo warithi tena wengi. Asanteni sana kwa mapokezi na waahidia sala zangu na waahidia matashi mema na kila jema kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi naomba tupokee baraka.